Anasa za wenyewe kwa wenyewe, wanachanganya damu. Ubarikiwe na Bwana, usikose kuweza kunifuatilia. Jumatano ni mafundisho, Alhamisi ni neno la ushauri. Ningependa leo niweze kusimama nawe katika neno la ushauri ili nawe ukapate kuzidi kupata ushauri wa kuvuka mahali ambapo wakati mwingi umeanza kung'ang'ana na mahali hapo, lakini kutoka kwake kukawa kuna shida. Na unisikize kwa makini ili tushauriane, ndio ujue kwamba ukitaka utoke mahali hapo ambapo umesakama, ni njia ipi ambayo unaweza ukaifata ili ukatoka sehemu ambazo zimekugandamiza, kwa sababu huwa napata watu wengi sana wakija mahali hapa na kuna maswali mazito mazito ambayo wanayauliza na huwa na wajibu sawasawa kabisa, na wakienda wakifuatiliza hivyo kweli wanaona matokeo mazuri. Tunataka tuweze kuangalia kitabu cha Mwanzo 19 hapa 30 kinasema hivi: Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumunyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumunyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Kama nilivyo soma hapa ni kwamba wakati wa Lutu mke wake amegeuka kisiki cha chumvi na hana mke na ana watoto. Swali linakuja hapa, hawa wana wawili, kile ambacho walikifanya wakati ule, je, ilikuwa ni dhambi ama ni makosa? Sikiliza sasa, hii ni laana. Ikiwa unaona mtu anafanya haya mambo, ni mtu tu wa usherati usherati, na kisha hachagui, ni mtu hata mbari yake yeye hajali, watoto wake, mjomba wake, yani hajali, ujue ametokana na huu ukoo. Sasa hii spirit ikiwa we inakusumbua, ukumbuke umetoka katika kwenye huu mkondo wa Moabu. Sasa umeokoka na hii hali inakufuata, unajitahidi kuwa uitoke, lakini huitoki, haitokeki. Yani unakuta unaanguka hapo hapo tu. Hii spirit ina watu wengi ambao inawasumbua, si wazee, si vijana. Sasa utalaumu, lakini ni mkondo ama ni channel ambayo ilianza kutoka wakati wa Lutu. Sasa hii hata ukaokoka, hii spirit inafanya kazi bado. Sasa tunataka tupate dawa ya kuitenganisha wewe na hii spirit iwe mbali, kwa sababu ulitokana na ule mkondo wa kwa Lutu. Sasa hapa ndipo ni sadaka ipatikane, ufanye sadaka nzuri ya kisawasawa Ili uje kwa kohani, kohani aje apate kufunga siku za kuhesabu kisha kavu, apate lile jina lako la ukoo wako na la kubatizwa. Sasa akung'oe kwa maneno, akutamkie maneno, akiwa ile sadaka inanenewa, ile sadaka inanenewa kwamba unatenganishwa, maana haivunjiki, laana haivunjiki, ni kutenganishwa. Sadaka ndio inakutenganisha. Tuangalie Ibrahimu alipokuwa ameshika kisu sasa anataka mchinje mwanawe Isaka, maana ameambiwa na Mungu. Ilikuwa si rahisi Isaka apone, lakini akaambiwa Ibrahim, mwache mwanao, angalia kule nyuma, chukua mwana kondoo ufanye sadaka. Sadaka ikamtenganisha na kifo Isaka, na leti sile sadaka kutoka Ibrahimu angemchinja mtoto wake, maana yeye alikuwa hana mchezo, alikuwa anamtii Mungu, lakini sadaka ile ikamponesha Isaka. Kwa hivyo pia wakati huu ambao unataka utoke mahali hapo kwa huu mkondo ama hii spiriti ya anasa ambayo imekuzidi na haikome, tafuta sadaka nzuri ya kutosha, uende kwa kohani. Atafunga huyu kohani siku ama tatu kavu, akitoa lile jina lako kule katika kwenye ile mbari yenu aliweka katika kwenye ukoo wa Yesu Kristo, na kukutoa kule katika kwenye wale watoto wawili walioanza kufanya maovu na baba yao. Utatoka kabisa sehemu hiyo na utatakasika kabisa, utatenganishwa, utapakwa mafuta kwa kukirishwa tena, utakirishwa kwamba hivi na hivi mpaka utoke kule ya lana za Wamoabi ama za ule ukoo wa anasa. Na usipofanya hivyo, mpendwa, utaona kwamba hii hali inakufatafata na unaombewa na haikomi, na unaendelea kukusumbua mpaka mwisho uende kupeleka jehanamu. Mungu akubariki kwa ushauri wa leo. Usikose kunisikiliza kila siku ya Alhamisi, neno la ushauri. Tuombe. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa yoyote aliyenisikiliza maneno haya machache ya ushauri. Ni siku tu ya ushauri siku ya leo. Nimezungumza na mtu najua amenisikiliza na amenipata vizuri. Mungu nakushukuru kwa vile umwema na utawabariki wanao na wamesikia na utawaokoa na kuwaponya na hili janga la anasa, maana limekuwa ni kama donda sugu kwa Wakristo, kwa waumini, hata kwa sisi pia viongozi. Shetani ambaye anatusumbua mahali hapo, ninazidi kumfunga asiambatane na watu wanaonisikiliza na kunitazama, nami pia katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa umetenda hivyo, utawaoposha katika sehemu hizo na wasifatefate tena katika spiriti hiyo ya wakina Moabi, ili wawe salama. Kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai, nami nimeomba na kuamini, sema amen.